Alipokuja huku alipata malumbano kwa kuwa watu wengine wanajifanya na ni new na party leader hakuingia akajua ni kwa nini.
Kwa hivyo in short, Kalonzo alikuja kusuluhisha mgogoro katika chama cha Wiper Mombasa.
Alisuluhisha lakini hakufikia kusuluhisha.
Kwa hivyo hakusuluhisha, sema tu kweli, hakusuluhisha.
Hakusuluhisha.
Okay, hapa tuko na Van TV Media. So tuko hapa na chairman ambaye ni wa Wiper hapa Changamwe. Tumeweza kuona kwanza kwa majina yako kwanza, uko vipi na kwa sasa hali yako iko vipi sasa?
Kwa majina yangu naitwa Paul Maleve Elias Kawelu Junior na mimi ni chairman wa Wiper Democratic Movement Changamwe branch. Mimi nikiwa kama mwanachama wa Wiper, mimi mambo yangu iko shwari kwa sababu iko shwari kwa sababu nimechaguliwa na watu. Mimi sikupewa ofisi na anybody, ni wananchi wa Changamwe wa chama walinichagua September 2020 tarehe 14 kama
Tupeleke polepole kwanza. Umesema wewe na Polycarp ni chairman. Mnaweza kuja chairman watu wawili?
Mimi huyo umemsema simjui. Mimi kile najua kuna watu wako kwa chama ingine alafu wanafamia kwa chama, kwa sababu Kalonzo Musyoka anapendekezwa kusimama ama anapenda kusimama urais, na wale wanataka kubeba ile kuonekana mando wana nafasi yao waanze kumpigia ndebe, na kuna watu wana interest wakipiga ndebe wao machama ni ili Kalonzo akiendelea wanaweza party wakaenda na chama ingine ili ile chama iishe. Wamelipwa na mambo yenyewe ama wanasiasa wale wapendi chama ya Wiper iwe katika Mombasa County.
Na juzi tumeona Kalonzo alikuwa juzi hapa aliweza kumkubali ama kumuita jina la Polycarp, lakini wewe sikuweza kuona kama akikuita jina lako. Labda ilikuwaje? Kalonzo alisahau labda?
Kusema ukweli, Kalonzo alikuwa hapa, alikuwa na ziara ya siku 3. Alianza siku ya Jumapili, alikuwa Malindi. Alipokuja Malindi, mwaliko wake hukuwa Changamwe tu, alikuwa amealikwa na Mheshimiwa Peter Ponda ambao anasimama huko Malindi na ni mmoja wa chama ya Wiper, na alipomwalika akawa anatembea kwa Mijikenda wote Kwale, Kilifi, na akaona ni vyema Kalonzo atembelee watu wa Mombasa akiwa ni kama mapito. Alipitia Kongowea, akapita Mtwapa, akaja Changamwe. Changamwe alipokuja Changamwe alikutana na machama ni wote ambao ni maleaders wa branch na sub branch. Branch iko na Paul Maleve ambaye ndio anajulikana na chama na ndio elected, na wale wengine ni watu wametengenezwa, wakatengenezwa na wale mambloka, naweza kuwaita hivyo, wakatengeneza milengo miwili ipige vita ama ifrustrate wale official wa chama. Official wa chama wanaanza kwa account mpaka kuteremuka. Ofisi ya chini haikushindwa, ile ofisi ya branch haijashindwa kufanya kutekeleza wajibu wake, kwa sababu Changamwe sisi tuko na branch yote ikiwa na 100 na tuko na youth wakiwa 100 na tuko na women wakiwa 100 na tuko na PWD 25. Kwa hivyo tuko na PWD 25, tuko na watu wote wale wako official ni 325.
So, swali letu kama sisi ambao wanahabari tungependa kujua kwamba wakati Kalonzo alikuwa amesimama kwa gari pale, alikuwa na list ya watu alikuwa anawatambua kwa majina, lakini wewe hatukuweza kuona kama akitambua jina lako, labda alikuandikwa ama ni vipi kuliendaje?
Kulingana na wale mabloka walienda wakajivisha wakaandika majina, lakini party leader alikuja kuniita mimi, ndio nilipanda pale kwa gari juu. Kama wewe uliangalia, nilipanda pale kwa leli yake, akaniita akasema, huyo ndio rafiki wangu ambaye nimeanza na yeye kitambo. Akasema nikaingia, akasema kile kiko siongei, si kuongea, lakini hakuna mmoja aliongea. Wale na wao hawakuitwa kama machama, waliitwa mobilizers.
Mimi nilitambulika na Kalonzo kama rafiki yake wa kutoka kitambo, na wale wakajulikana kama mobilizer, kwa sababu wengine walikuwa wa chama ODM na UDA, na saa hii ndio wanataka kuja kwa chama. Kwa hivyo wale walikuwa wakitaka kuja kwa chama, tunawakaribisha kwa chama kama wale wawe member, si kuwa official wa chama ati uongoze chama. Wale mambloka, kama uko Dawa Dealers, wewe unapaswa kuwa nyuma ya official wa chama.
Kwa hivyo tuongelee kwa haraka haraka, tuongelee ile ziara ya Stephen Kalonzo Mombasa. Kiwewe unaweza iongeleaje kwa ufupi?
Mimi kile naweza kusema, Kalonzo wakati amekuja hapa, si alikuja tarehe 10, tarehe 11 akawa Changamwe, tarehe 12 tulikuwa Likoni Ukunda na akarudi Nairobi. Ziara yake ilikuwa ya manufaa makubwa sana kwa sababu alikutana na watu tofauti tofauti na chama iliingia watu wapya wengi. Hapo hapo aliappoint, tulienda kwa conference fulani ikiwa imefichwa. Mimi nilifanya kuambiwa na mmoja katikati yao, akaniambia kuna kitu kinaendelea pale, hebu njoo. Alikuwa ni pale Gymkhana, ambao Gymkhana iko town center, na mimi nilikuwa kwa county. Nikakimbia na jamaa watu wawili, njenzi moja na mmoja wetu alikuwa wa kamati yangu alikuwa town center. Nikaenda nao. Ilipoenda nao nikasikia nikakuta watu wakifanya introduction, na mimi nikajifanya nikasimama nikajitoa introduction, nikasema I am the person who is elected by Wiper Democrat, na mimi ndio chairman. Alafu pale kulitoa ile wale wajatenda kazi kufikia level ile inatakiwa kama county. Party leader aliuliza maswali na akasoma katiba na akaonelea ni vizuri chama ni wa county ya Mombasa awe apatie apeane nafasi kwa mtu mwingine awe ni acting, na hapo ndio aliuliza tu acting chairman mwingine anaitwa Dr. Chamia, ambao Chamia tunakuwa naye kila wakati, lakini yeye alikuwa akiwa kama community patron, na wakati huo akaimisa ni wangapi wamesoma katiba, na mimi nikawa niko mmoja miongoni wale wamesoma katiba ya Wiper. Nikachukua nafasi hiyo, yeye akawa proposer na mimi nikawa the second proposer.
Kwa hivyo ziara ya Kalonzo Mombasa ilikuwa vipi?
Ilikuwa nzuri ya kupendeza kwa sababu watu wa Ukunda walikuwa wamekuwa wengi kule Malindi, walikuwa Kilifi, tulikata keki kanisa ile alienda, kulikuwa na mabishop na ilikuwa celebration kubwa ya kanisa hilo lilikuwa kule Malindi.
Kwa hivyo umesema Kalonzo alikuja Mombasa kwa sababu aliitwa na jamii fulani kule Malindi. Lakini je, mbona alikuja kuongeza watu katika chama ama ilikuwa ni mpango mwingine mbadala?
Alipokuja huku alipata malumbano kwa kuwa watu wengine wanajifanya na ni new, na party leader hakuingia akajua ni kwa nini.
Kwa hivyo in short, Kalonzo alikuja kusuluhisha mgogoro katika chama cha Wiper Mombasa.
Alisuluhisha lakini hakufikia kusuluhisha.
Kwa hivyo hakusuluhisha, sema tu kweli, hakusuluhisha.
Hakusuluhisha. Ile ofisi alisema hapo. Nilipoingia mimi nilipata watu wakifanya introduction, na usiku walikuwa na meeting na wale ule coordinator, waje niseme hivyo, ule coordinator appointed, na sitamsema, anafanya mikutano ikiwa sisi hatukuwa tumeambiwa tunakuwa na meeting, hebu fulani na fulani, kwa sababu nyinyi ndio mko ofisini, njooni. Alifanya ofisi yake akawa ni parallel. Alipoenda kufanya ile mkutano pale, hapakuwa na machama ni wote wa mmoja, wale walikuwa wanaendelea na ofisi, lakini mimi niliambiwa na wale marafiki walikuwa kule usiku, wakaniambia vile waliendeleza, lakini party leader hakukubaliana nao usiku. Usubuhi akawaambia nendeni mkaite meeting. Walipoambiwa waite meeting, wakakata wale watu wako waita pia. Ni mimi tu nilipata nafasi nikiwa niko town nikaenda. Kwa hivyo ziara ya party leader Kalonzo Musyoka town hii ya Mombasa niko nzuri sana. Kile kiko naweza kusema party leader, wewe ni kiongozi mzuri na wewe ni mtu wa maana. Kama kitu ukijui vizuri,
Nani Kalonzo akijui vizuri?
kama kitu hajafikia kujielewa vizuri, asiwe na uamuzi wa haraka, kwa sababu kuna ofisho wa chama ambao ofisho wa chama wanajulikana na wale wako pale pale, wale wazuri.
Kwa sababu wale watu wengi walikuja pale meeting ile, wengi walikuwa wameenda na chama ya UDA, wamefanya kurudi na wengine ODM ambao ndio walikuwa wakiitwa mobilizer. Pale pale ile kamati Peter Bonda alipokuja, alikuja Mombasa, yeye ndiye alitengeneza hii meeting, ndiye alikuwa idhini kubwa. Aliniita mimi, akaambiwa amepewa namba yangu na mtu, alafu nikafika kumuona. Kwa hivyo Peter Bonda ndio alikuwa akitakikana asimamie ile mkutano kama ya watu wa pwani.
So Bwana Kawili, kama wewe saizi, wewe ni nani katika Wiper saizi?
Mimi nimesema, nitarudia kusema mimi ni elected chairman. Mimi ni elected branch executive committee chairman Changamwe branch, nikiwa na members wale wanatakiwa kutoka polling station, kutoka ward. Polling station yangu ile napiga kura inatoka Kibebu kwa Ola Primary School. Mimi polling station yangu ni kwa Ola Primary School, ward yangu ni Kibebu ward na branch yangu ni Changamwe, nikiwa nimeisimamia kama chama ni wa branch. Wale wanajifanya wameendorsiwa, watu ni wawili, hakuna endorsement party leader amefanya. Ni waende kule polling station watafute members wapigiwe kura polling station. Mimi yangu imepeanwa kwa sababu mimi ni mwanachama anajulikana for 17 years. Nilianza na party leader kuanza kama futi runner wake, nikawa youth leader, nikawa secretary wa chama katika Kibebu Ward, nikawa pia chama ni wa Kibebu Ward, nikawa pia secretary wa branch zima ya Changamwe, nikarudi nikawa chama ni wa branch executive committee Changamwe.
Sasa kwa sasa hivi tumeweza kuona hiyo ziara ya party leader Kalonzo iliweza kutangazwa kabisa, lakini turn up ya watu kuja pale kuja kumuona bwana party leader ilikuwa kidogo sana. Labda shida ilikuwa wapi? No, ilikuwa shida ilikuwa wapi katika hiyo ziara?
Shida ilikuwa hiyo, mabloga walipewa kazi na wale Hawa opponent walitengenezwa na hawa walikuwa wakitaka kutoa ile ofisi currently, na ukiangalia vizuri hukuona coordinator ule deputy hakuwa Alice, hukuona Chektoa hakuwa.
Mabloga gani?
Mimi nilijitoa kwa sababu Kalonzo najua miadi yangu na yeye.
Lakini ulikuwa
Mimi mwenyewe nilileta wale watu wangu wa chama, lakini wale walipewa mobilizing ni wengine. Mimi sikuwa ni involved ni mobilizing. Mimi nilijitoa na akili zangu, na pale mbunge, ile mbunge ya mwananchi ya Changamwe ikanisaidia kumobilize watu na chama yangu ile ya Wiper branch, wale watu 325 ndio walinisupport.
Kwa hivyo tuseme Kawili, tuambie tu kweli, wewe unajulikana sana Changamwe.
Mimi hakuna kona sijajulikana. Mimi nimelelewa Changamwe. Mimi nimekuja hapa Changamwe mwaka wa 84, nilikuwa class 4. Saa hii ukiniangalia mimi niko na 52 years, na mimi nimelelewa Mombasa kwa miaka hiyo, na nimesoma college. Nilipoenda maliza shule nilisoma secondary nyumbani na nikarudi hapa. Hapa niko na 33 years. Na mimi kwanza, kitu ya kwanza kile ujui, Kalonzo nilimjua nikiwa high school. Alinipata nikiwa form 3 1992. Akafika mahali pale shule ilikuwa akisoma, akaja na watu wengine, na mimi nikamuona akiwa mzuri na nikaanza kumpenda. Wakati alitengeneza chama yeye ajui hiyo, ndio nikaingia kwa ile chama yake.
Kwa hivyo wewe na Kalonzo mnapitana miaka ngapi?
Mimi nimezaliwa 19, mimi kitambulisho yangu inasema 73, lakini ukiangalia mama anasema mimi nimezaliwa 1970. Kwa hivyo party leader ameniacha na miaka kama ile first born wetu alizaliwa 1952 kwa mama. Mimi kwa wazazi wangu mimi ni wanane ikiwa nimezaliwa 1970. Kwa hivyo kwa kitambulisho yangu ni 52, kwa kuzaliwa mama vile anasema 1970. Kwa hiyo niko na 54 years. Kwa hivyo Kalonzo kama saa hii anaweza kuwa na around 70 something, ameniacha na more than 12 years ama not 12, around 20 years. Kwa hivyo ni brother wangu mkubwa.
Kwa hivyo wewe kama jamaa wa chama Wiper, Kalonzo anatosha 2027?
Kulingana na saa hii kama itaenda hivyo,
Sio kama itaenda. Tutupe, je, wewe kwa sasa kama mwanachama wa Wiper, Kalonzo anatosha 2027?
2027 tuna matarajio makubwa kupitia kwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu Kalonzo Musyoka ni yeye tu ambaye ana experience, anaweza kupeleka watu wana Kenya wote bila ukabila bila kuelekea upande huu ama upande huu. Yeye ndio mtu tunatarajia sisi wa Kenya, si kwa sababu anatoka sehemu fulani ama sehemu fulani. Na mimi hiyo ndio nataka niambie wa Kenya, tukichagua kiongozi tuangalie kiongozi anaweza kuunganisha watu, anaweza kuwa hana corruption, anaweza kuwa na upendo wa Mungu akapenda watu, aweze kulinda watu akiwa hana kiburi. Hiyo Mungu ndio anapenda, kwa sababu ukiangalia maandiko matakatifu inasema, ninataka niseme comment iko hapo kulingana na kitabu ya Genesis, Genesis chapter 45, Mwanzo 45, wakati Yusufu alipokuwa ameenda akaenda kwa Farao akawa mtu mkubwa katika nchi hiyo, alionyesha mfano ndugu zake akija, hakuambia wewe umeniuza, alikuwa wale ni watu wake. Kwa hivyo ule atakuwa Joseph ama Yusufu wa sasa. Mimi nitaweza kusema Kalonzo atakuwa Yusufu wa kukomboa watu wa Kenya, kwa sababu ndugu yetu ni Mkristo, rais wetu Ruto, lakini hakuperform kwa sababu ya kukosa madini ya sawa.
Swali la mwisho.
Labda tukimalizia, hata tumalizie, labda tumeona unapigwa vita sana hapa Changamwe. Labda unaweza waelezea nini wale ambao unahisi wanakupiga vita kwenye chama cha Wiper?
Asante. Hakika ni kweli wananipiga vita, na wakinipiga vita wananipiga vita kwa sababu ya kitu kimoja tu. Paulo anajulikana na Kalonzo Musyoka kwa dhati. Paulo ndio anatumia Kalonzo message. Paulo ndio anapigiwa simu na Kalonzo. Kwa nini si mimi? Hiyo ndio swali. Kwa nini Paul anapigiwa simu na party leader? Kwa nini Paul anapata message? Wanaona kuna gharama nyingine Kalonzo ananisaidia. Wanaona Paul wakichukua hilo nafasi ati watatumiwa kama pocket. Mimi sioni kitu ingine, na wale wapya wanataka kutengeneza hiyo njia, wakitaka kuona benefit ambayo si ya ukweli, wanataka kuingia pale wapate benefit. Na wale wengine macandidate wanajua nikiwa hapo hakuna kutoka Wiper uingie ODM, ama kutoka ODM uje Wiper, ama ni lazima uwe ukipiga siasa uwe kwa chama ile yako. Hiyo ndio vita. Wanajua mimi nina mikakati mikali ile ya kusema no ni no, kama ni yes ni yes. Kwa hivyo wanaogopa ile nisije nikawa ninasimama na msimamo wangu, ninapeana ripoti kwao wakiwa wanafanya maovu.
Wewe ungekuwa sasa hivi mtu wa advice Kalonzo katika anapojiandaa kuelekea 2027, ungemadvise vipi?
Mimi kama ningekuwa advisor wa party leader Kalonzo Musyoka, kama yule ninampenda sana, ningeweza kumwambia hivi, asijaribu kuchukua mtu yoyote ambaye hakumjui na hakukaa naye karibu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Akae akiwa na mtu yule anamjua, na kumjua ni namna gani? Kama ni party leader wake, deputy ama deputy advisor, awe na watu wale wako na akili timamu, si kwa kuwa wewe umesoma. Masomo iko inatumiwa mahali padogo tu, lakini ni lazima mtu awe na wisdom na mtu awe kama mimi nikiwa na yeye ni lazima nimwambie, ukitoka uwa na watu uende chini kwa chini, kama vile pale alikuja, ushuke chini usalimie watu, watu wale wako huko, ujue kila mtu career yake ni ipi. Kuna watu kama wa media wale wanaongea hapa, ueleze view yake ama ueleze vile wanaweza vile anafikiria. Mimi naweza kusema yeye mwenyewe ajitoe kwa njia ya chini kwa wananchi na asidanganye. Hakuna kitu ya maana kama unaweza kusimama na ukasema tutafanya hivi na tutafanya hivi. Kama ni utafanya mabarabara utatengeneza, kama utatupatia madawa, kama utaenda mahali utoe mchango, toa mchango, usiseme kitu ambacho kipendezi Mungu, na ni lazima awe mcha Mungu, si kusema wewe unaitwa Stephen Kalonzo Musyoka na ukose kuwa na ile nidhamu ya Stephen Kalonzo Musyoka. Lazima uwe mcha Mungu. Ama kama unaenda kwa dini ya Kiislamu, kaa na dini ya Kiislamu kama ndugu zetu, kwa sababu Islamic ni dini ya iko karibu na Ukristo ambayo ilitoka kupitia kwa Ismail, na Ismail alikuwa mtoto amesaliwa na Abraham, na hii ya Ukristo ilitoka kupitia kwa Isaac ambaye ni mtoto ambaye alipewa ahadi, ambaye alipewa Na Sara na Abrahamu. Kwa hivyo ninasema awe ni mtu akiingia anajua dini yake ni hii ya Kiislamu, wewe si dini hilo, kaa vile unakaa na wapende wote, wa dini wote wapende na umaanishe wote ni wako, hakuna ukabila.
Asante, asante, asante.